Sawa, kama unavyotazama hapa ni sehemu nyingine ambapo pia athari zinaendelea kuonekana za mvua ambazo zinaendelea kunyesha hapa hapa jijini Arusha. So tuko hapa kuzungumza na kijana mwenzetu. Aisee kiongozi, tuzungumze kidogo hapa. Tusogee kwa hapa, tusogee kwa hapa kidogo. Aisee, mambo vipi?
Fresh bro.
Wanakuita nani kwanza?
Naitwa Mr. Joseph.
Okay. Kwa ambaye afahamu na haya mazingira akiona, unajihusisha na biashara gani hapa?
Mimi ni mfanyabiashara wakala. Wakala ya.
Sawa, mimi napenda kufahamu athari gani ambazo unakutana nazo. Sawa, sisi tunaziona, lakini anayekutazama pia angefahamu zaidi ni athari gani ambazo unakutana nazo kwa kipindi hiki cha hizi mvua.
Athari ni kubwa na ni nyingi sana. Kwa mfano huko ndani mali zinaharibika, vitu vingi vinaharibika. Kwa hiyo serikali labda kidogo ingeangalia miundombinu irekebishe.
Kwa upande wa wewe kama kijana, ukitaka kuwa kama kuna neno lolote ambalo unatamania kuwashauri vijana wenzako ambao pia wanafanya biashara hapa, wanajikingaje na kipindi hiki?
Ni kuwa makini tu, maana mvua hazitabiriki.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Wanakuita nani hapa?
Naitwa Mama Para.
Mimi natamania kufahamu athari ambazo unakumbana nazo kwa kipindi hiki cha mvua. Tunafahamu wewe ni mama mpambanaji, unapambania familia, lakini biashara yako ni biashara ambayo haina meza kubwa, haina duka, ni sehemu ya chini. Kwa hizi mvua zinazoendelea, ni athari gani ambazo unakumbana nazo?
Tunapata hatari kweli, kwa sababu hata kwanza leo kwenye store yetu imejaa maji, vitu vimeharibika kwa sababu mafuriko hayajakuwa nani hii kipindi walivyotoaga hii barabara wakaweka mtaro, wakatoa ile mtaro ya maji, kwa hiyo sasa hivi maji inatuingilia mpaka huku.
Wewe binafsi, tukiachana na wengine wafanyabiashara wenzako, unajikingaje dhidi ya hii hali ambayo inaendelea mpaka sasa hivi?
Yaani cha msingi sasa hivi tukiona hata manyunyu tunaenda nyumbani, maana biashara yetu haina makazi ya kudumu.
Na wito wako kwa serikali lakini pia kwa wafanyabiashara wenzako ni upi?
Nini?
Wito wako ni nini unakitamania kuwaambia wafanyabiashara wenzako, lakini kuna nini unatamania kuiambia serikali?
Yaani nawaambia waangalie tu jamani hii barabara, maana ndio sana sana barabara ndio inatupa maendeleo, na barabara ikitengenezeka ndio tutapata hata biashara.
Hii ni moja kati ya baa ambayo pia inapatikana hapa Mianzini jijini Arusha, na huku ndani tangu asubuhi kulikuwa kumejaa maji. Mimi nadhani twende ndani tukafahamu zaidi, tuzungumze na wahusika ili tuone kwa ukaribu zaidi. Hebu nifuate kidogo. Odi odi odi.
Yaani tunampaka njaa tujanywa chai mpaka sasa hivi.
Jamani, mambo sawa. Kama hali unavyoiona na unaitazama kwa ukaribu zaidi. Kaka, mambo vipi?
Shwari kaka, hali vipi baba?
Safi. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Patrick.
Okay. So tangu asubuhi hii haya mazingira yamejaa maji, yamejaa tope. Tunaona kidogo mnaweka jitihada za ya kuyatoa toa. Mimi natamani kufahamu athari ambazo mnazipitia wakati huu wa haya mafuriko au haya maji.
Kiukweli athari ni kubwa sana sana sana. Yaani ukiangalia sasa hivi hapa tumeshasafisha, lakini hali ilikuwa ni mbaya ndugu yangu. Yaani kwamba ulikuwa ukiingia hapa maji karibia sentimita kadhaa kwenda juu yalikuwa ni mengi mno. Ukiangalia ameharibu baadhi ya vitu vyetu vimeharibika vingi sana. Kuna huko ukiangalia kama huko nje huko madukani vitu vimeharibika vingi mno. Yaani vitu vimebebwa na maji vingi sana rafiki yangu.
Kwa upande wa wateja labda inaathiri namna gani?
Upande wa wateja kama hali unavyoiona hapa, wateja hawezi kuja. Watakujaje katika mazingira kama haya? Na sio wenyewe hatuwezi kufanya kazi kulingana na mazingira, sio mazingira rafiki kama yalivyo. Wateja watakaa wapi? Watakaa kwenye tope? Haiwezekani. Kwa kweli imetuathiri kwa asilimia kubwa sana.
Okay. Mimi natamania kufahamu pia zaidi ni juhudi gani ambazo nyie binafsi ambazo mnazifanya ukiachana na serikali ambavyo sasa hivi tunaona inaendelea pale mazingira ya nje kuleta baadhi ya vifaa kurekebisha. Nyie binafsi ni juhudi gani mnazozifanya?
Juhudi tunazozifanya ni kama hivi kwamba unakuta tunafanya usafi, tunajitahidi labda kuweka vifusi ili maji yanavyokuja angalau yasiingie ndani kwa wingi. Lakini ukiangalia mvua ni kubwa sana, maji yanayokuja ni mengi kiasi kwamba kiukweli tunaweza tukasema hata kila ambacho tunakifanya bado hakifanikiwi, kwa sababu tunajaribu kuweka vifusi lakini bado hatufanikiwi. Ila naweza nikasema pia miundombinu kama unavyoiona barabara ni sio rafiki sana. Barabara zetu hazina mitaro kama unavyoona, kwa hiyo maji yanavyokuja yanajichagulia tu sehemu ya kupita yenyewe.
So nyie kama nyie tayari mmeshaona miundombinu ni sio mizuri, sio rafiki nikisema kiufupi. Mmejipangaje sasa kuziba ili kuweka vizuri hata kama ikija mvua kubwa nyingine zaidi ya hii, namna ya kujikinga nyie binafsi?
Unajua ndugu yangu, niseme tu kweli kwamba namna ya kuzuia mafuriko kwa sisi Inakuwa ni ngumu sana. Tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaopata hasara. Kwa hatupendi kuingia katika mfumo huu, ila kulingana na mazingira ya mvua ilivyo kubwa tunashindwa kuzuia. Sisi tunachoiomba tu ni serikali yetu itusaidie ili waweze basi kujenga mitaro mikubwa ambayo inaweza kakizi haya maji ambayo yanatoka huko milimani ili asiweze kuingia katika makazi yetu namna hii kama yanavyoingia.
Okay, ushauri pia wowote, lakini wito pia kwa wafanyabiashara wenzako hapa Mianzini?
Wito wangu tu tuendelee kupambana na kumuomba Mungu, hatuna lingine la kufanya zaidi ya kujitahidi kuendelea kusafisha. Basi tuna imani kazi itaendelea kufanyika, ila kikubwa tunaomba serikali itusaidie katika hili. Kiukweli barabara wamejisahau mno. Ndio.
Bado tupo hapa mazingira ya Mianzini kufahamu kila kinachoendelea, wananchi wakizungumza kuhusiana na mafuriko haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi. Sisi ni Kiswahili TV, mimi naitwa Simon. Kwa upande wa biashara zako, ni kitu gani ambacho kigumu unakipitia wakati huu?
Kitu cha kwanza ni kwamba siwezi kupata wateja kwa sababu muda mwingi tunautumia kwa kutoa matope ndani. Kwa hiyo hakuna huduma unayoweza ukaifanya zaidi ya yote ni kufanya usafi, kutoa matope, na hiyo unaitoa leo, unakaa siku moja, siku ya pili matope yanaingia tena, kazi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hatari kubwa tunayoipata ni kwamba biashara haziendelei kwa sasa hivi. Na kingine ni kwamba vitu vingi ndani vinakuwa vinaharibika. Unakuta kwa mfano wafanyabiashara wenye maduka ya vyakula kama sukari, mchele, vitu kama hivyo vinaharibika kabisa. Kwa hiyo watu wanapata hasara kubwa.
Natamani pia kufahamu wito wako kwa serikali, lakini pia wito wako kwa wafanyabiashara wenzako.
Anyway, ombi langu kwa serikali tu ni kuongeza juhudi katika barabara hii. Tunaona kweli inatengenezwa na mainjinia wanapambana sana, lakini kwa mfano ukiangalia kwa wakati huu wako upande wa kule, kwa hiyo maji yote yanahamia upande huu wa kwetu. Sasa ingewezekana hata kama wangekuwepo yani makampuni mawili, moja ikadili na upande wa huku na mwingine ikadili na upande wa kule, kidogo hizi athari kwa wafanyabiashara zingepungua. Kwa upande wa wafanyabiashara wenzangu, ninachoweza nikasema ni kwamba kwa sasa hivi kweli tunapitia wakati mgumu sana. Labda ni kuomba tu kwamba serikali waangalie namna gani wataweza kutusaidia hata kwa zile athari tunazopata, ambavyo unakuta mchele zinaharibika, unga zinaharibika, vitu vinavyowekwa yani angalau chini kidogo unakuta vyote vinakuwa vinaharibika.